Go to Kisii now, and the Okoa Kenya initiative was yesterday launched in Kisii County by area leaders to push for a national referendum, stating that they want money allocated to counties to be increased to 45%. Speaking during the launch, Kisii County Senator Chris Obure said that Kenyans voted for the constitution for devolution. Obure added that the movement was not politically instigated, rather it was meant for the good of the people. ODM Executive Director Magrel Langat said the coalition is targeting more than 1 million signatures from Kisii County. The leaders also urged residents from Kisii County to come up in large numbers and give their signatures to support the referendum.
Sisi sasa ni wakati wetu kuamua tuchukue msimamo kama wakaaji wa kaunti ya Kisii. Tunataka mabadiliko au la?
Tumeonja, tushaonja tukaona haitoshi, si ndio? Na kwa sababu sisi ndio wenye nchi, si tutaketi vile tumeketi leo na tuseme hapana, wacha tusongeshe hii debe ya asali kuwe mingi kidogo, ndio kila mtu akichovya inatosha kila mtu.
Afya imekuja kwa county government, wameleta afya kwa county government bila pesa. Kwa hivyo ukienda huko hatuna madawa, hatuna madaktari, hatuna nurses, kwa maana hakuna pesa ya kuandika.
Wale katika chama yetu ya ODM wanatusi kinara wetu Mheshimiwa Raila Odinga, wakome, kwa sababu Mheshimiwa Raila Odinga anastahili aheshimiwe. Yeye si kijana, na wakitaka vijana waende pale nyumba ingine iko na vijana, si mnaijua hiyo nyumba watoe.